Timu ya Prisons ilicheza na mabingwa wa kihistoria Young Africans kule Katavi, na katika mchezo ule baada ya kumalizika na mabingwa hawa kupata ushindi, kiongozi wa Prisons alisimama na kusema kwamba, na amenukuliwa katika vyombo vya habari, kwamba timu yake ilikuwa iko katika kuhongwa milioni 40 ili iweze kuachia mchezo ule. Je, serikali haioni sasa kwamba taarifa kama hizi ndizo za kuanzia kufanya kazi na kuwahoji watu kama hawa ili tuweze kupata ukweli? Asante Mheshimiwa.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Deo Ndejembi.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Abbas Tarimba, mbunge wa Kinondoni, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kumekuwa kuna tabia ya viongozi wa timu mbalimbali hapa nchini, hasa wanapofungwa na Yanga Africans, kwa halali kabisa kutoa kauli za kwamba walihongwa. Ni ifike wakati sasa viongozi wa timu hizi na timu hizi na Watanzania kwa ujumla wakubali kwamba Yanga Afrika, Yanga moja ndiyo timu bingwa hapa Tanzania na timu bora hapa Afrika. Kwa hiyo wanapofungwa wakubaliane na matokeo. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Jamani, mechi iko Jumamosi. Jumatatu tutakutana uwanja huu huu hapa. Mheshimiwa Festo Sanga, mbunge wa Makete, swali la mwisho la nyongeza. Kuna majibu ya nyongeza? Oh, Mheshimiwa Waziri wa Michezo, tafadhali.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri Deo Ndejembi kwa kujibu maswali vizuri. Hongera sana. Mheshimiwa Spika, pamoja na waheshimiwa wabunge, ningependa kuhakikishia kwamba serikali kupitia Wizara ya Michezo nayoiongoza tunapambana na rushwa kwenye michezo kwa nguvu zote, na tunashirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha tunaweka mazingira wezeshi ya michezo nchini kukua bila kuwepo na mazingira ya rushwa. Kwa hiyo ningependa kuwapa uhakika waheshimiwa wabunge pamoja na Watanzania kwamba serikali hii haitafumbia macho timu au mshirika wowote katika michezo ambaye anatumia rushwa ili kuweza kujipatia ushindi. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Baada ya majibu hayo, Mheshimiwa Festo, bado una swali la nyongeza? Umeridhika? Asante sana. Tuendelee waheshimiwa. Jumamosi itaamua tu nani anatoa rushwa na nini. Tuko Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia.